Tulikuwa tuko na mradi mmoja ambao huo mradi tulipewa kipande fulani cha kutengeneza kulipea lami. Kwa hiyo kuna Wahindi fulani walikuja pale, wale Wahindi ndo walikuwa ambao watoto wa mabosi wenye mashine zile, umeona. Kwa hiyo mmojawapo alikuwa anatumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa sifahamu, lakini kama anatumia. Kwa hiyo kaja kutoka Dar es Salaam, kwanza alifika amechoka sana, kila mtu akawa anahisi labda huyu jamaa anaumwa. Mimi mwenyewe nilimuona nikahisi labda anaumwa, sijui sasa wakati huo madawa ya kulevya ni nini. Kila aliyokuwa namuuliza anasema anaumwa, anaumwa, anaumwa. Mwisho wa siku, kwa sababu ilikuwa ni siri, aliniita mimi pembeni, akanambia, naomba unisaidie kitu kimoja, kama kuna uwezekano hapa naweza nikapata unga, yani madawa. Nikamwambia kiukweli huwa nasikia sikia tu, lakini sina uhakika. Akanambia, mdogo wangu, mimi kinachonitesa ni hicho, nikipata tu unga sasa hivi nakuwa kwenye hali ya kawaida, narudi vizuri. Na hapa nilikuwa na stoko yangu, kwa hiyo imeniishia, ndio maana unaniona na hali kama hii. Basi akanipa gari yake ndogo, akanipa na pesa kwamba nijitahidi nikamtafutie mitaani. Basi kwa sababu si unajua tena ukishapewa hela na wewe unaidiwa kuna kiasi fulani ukifanikisha utapewa. Nikazunguka kwenye vijiwejiwe vya wahuni huku na huku, alimuhimu nikaulizia, nikaambiwa vitu hivyo vinapatikana. Nikaenda nikapelekwa mpaka sehemu ambapo vinauzwa, nikatoa pesa, nikauziwa, nikampelekea jamaa. Nilipompelekea tu kwanza nimemkuta ananisubiria kwa hamu, yani kwenye dirisha ananichungulia kila time kwamba huyu jamaa anakuja au imekuwaje. Nilipoingia tu cha kwanza, umepata? Nikamwambia nimepata brother. Alifurahi sana, akanambia okay, lete nipe. Nikampatia. Nilivyompatia ndo nikaanza sasa kujifunza jinsi alivyokuwa anatengeneza sasa. Sababu na yenyewe lazima kuna jinsi ya kutengeneza. Kwanza kabisa lazima uichome, alafu uisage. Yenyewe inakuwa ni kama kidonge fulani hivi. Kwa hiyo kisha kisage kinakuwa ni unga. Ule unga wengi wao kuna utumiaji wa aina kama tatu. Wengine wanajidunga kujichoma kama sindano, mwingine ana sniff, yani anavuta puani, mwingine anatengeneza na tumbaku ya sigara ile lizla anavuta kama sigara. Kwa hiyo kila mtu anavyotumia. Yeye alikuwa anatumia kuvuta kama sigara. Kwa hiyo nikamuona kasaga kasaga, akatengeneza vizuri, akatengeneza. Baadaye akaanza kuvuta. Akaniuliza, naweza nikakuongeza hela ukaenda kuniongezea zaidi? Nikamwambia hamna shida. Sasa wakati nimerudi ile mara ya pili, niko naye mimi chumbani katika hoteli alikuwa amefikia. Nikaona alivyokuwa anatengeneza, anavuta. Kweli nikamuona kabisa kabadilika. Yani alivyopata ile kitu, akawa mzima kabisa, yani anafurahi. Umeona bwana. Kwa hiyo akanambia testi na wewe ni sasa. Wakati huo mimi ananiambia testi, sijui madhara yake kiukweli. Najua ni kama labda sigara tu na nini, sijui kama ina arosto au ina nini, unaona. Testi ni nzuri. Basi nikapiga kweli, akanipa pafu. Nikapiga pafu ya kwanza, nikapiga pafu ya pili. Nikajisikia yani niko kama na furaha, yani roho imetulia, yani niko, yani naona yani niko smart, yani niko vizuri, yani naona kama dunia yote ya kwangu. Umeona bwana. Kwa hiyo nikaona da, kumbe katika hii mbona ndoo safi kabisa hii. Kwa hiyo haina haja na yani hii mimi naiona ndo nzuri. Wakati huo sijui ya rosto madhara yake inakuwaje. Na yenyewe unapoitumia pale pale mara ya kwanza hauwezi ukahisi kama kuna kitu, yani ukatumia mara moja tu kaachana nayo, huwezi ukasikia chochote. Lakini kadri ya siku unavyoenda unatumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naye. Kwa hiyo kila siku ikiisha, mimi ndio nafanyeje? Namfuatia. Na alikuwa ni siri, akaniambia usimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo nikimfuatia na kuna hela fulani mimi nilikuwa nabakisha na mimi napata hela yangu ya kutumia. Umeona? Mwisho wa siku ikaanza kuniingia pole pole kwenye damu. Pole pole ikaanza kuniingia. Nimekaa kama siku nne, siku ya nne nikaamka mwili umechoka sana kama vile naumwa. Yaani ni dalili la kuumwa, kana nimeugua fulani. Nikamfuata hotelini, nikamwambia da, mimi leo nahisi kama naumwa sana. Inabidi niende hospitali. Akacheka akaniambia wewe haumwi. Nikamwambia kwa nini haumwi? Ngoja.
Ngoja nikutengenezee ile kitu, ukipiga tu hiyo unarudi unakuwa smart. Na kweli bwana akanitengenezea, nilivyopiga tu nikarudi mpya kabisa. Umeona? Kwa hiyo akaniambia wewe ukiwa unajisikia tu kama una uchovu fulani nini, si umeshajua inaponunuliwa, kama huna hela unanifuata, kama ninao nakupa, unapiga. Sijui sasa arosto ni nini, kumbe hiyo ndio arosto yenyewe tayari imeshaniingia.
Kwa kweli Mungu si Asmani, namshukuru Mungu kwanza kwa kutuletea dawa inayoitwa methadone, kwa sababu ni changamoto tulizokuwa tunazipata hapa hizi na pale. Kama mimi nilikuwa nimejiingiza kwenye swala la kuuza mwili wangu ili nipate pesa niende nikavute yale pale madawa. Kwa kweli sikufurahishwa na hicho kitendo. Kwanza jamii ilinitenga, nyumbani pia wakanitenga. Nilikuwa nikitumwa hata kitu kidogo nilikuwa naweza kufuatiliwa nyuma na mtoto, kiasi kwamba hata nikienda kuomba kwa ndugu zangu pesa nini wananinyima. Isitoshe mimi ni fundi mzuri tu, fundi magari. Nilivyojihusisha na hayo madawa ikabidi waniweke mbali na mimi, kwa sababu nilikuwa najiingiza kwenye masuala ya kuiba spana na kwenda kupata kile kiraji kinachoitwa madawa ili nivute ndio nirudi kazini. Ikabidi wanistopishe kufanya hiyo kazi.
Waathirika wa madawa kulevya wanazidi kwenye jamii, lakini sisi kama jamii ndo tunazidi kuwatenga. Kwa hiyo nakuta changamoto nyingi, kunakuwa kuna vitendo vingi vya uvunjikaji wa amani kwa sababu ya namna sisi tunavyolichukulia hili tatizo. Tunalichukulia kama ni tatizo hatari sana, lakini mimi ningependa kuhakikishia sio tatizo hatari. Tukiweza kulikubali na kuwakubali hawa watu, ni tatizo ambalo linaweza kuisha kama tutawapa upendo. Tunaamini kila kitu kwenye nguvu ya upendo kinashinda. Hata sisi tunafanya nao kazi kwa upendo, kwa kuwaonyesha kwamba wao ni binadamu kama binadamu wengine na wanaweza kuacha madawa ya kulevya na kurudi kwenye jamii kama sisi wote.
Kama kuna mtu yoyote ananiona, ananisikia, anaweza akanisapoti, akanipa mshahara nani, kazi yoyote, leseni ninayo hapa ipo, umeona kama unavyoona iko kwenye simu yangu hapa nimebandika nyuma. Umeona, naendesha gari ndogo, naendesha gari kubwa, umeona. Kwa hiyo kama yoyote anaonisikia anaweza akanisaidia kwa hali yoyote. Na washauri sana vijana wenzangu wasirudi kabisa kuingia kwenye madawa ya kulevya. Hakuna kitu kibaya katika hii dunia kama kuingia kwenye madawa ya kulevya. Unapoteza kila kitu, unapoteza future yako yote ya maisha. Yaani kila kitu unapoteza ambacho ulichokuwa umekiwaza kinapotea, na unarudi kwenye hali ya kudharauliwa, ya kuwa kama mwehu fulani. Kwa hiyo nawashauri sana vijana wenzangu, madawa ya kulevya si, yani wasiingie, sipendelee, ni vitu vibaya sana.